Kwani Simba inataka ina shida gani? Hebu tukizungumza, maanake yenyewe mmeiona hapa katika robo finali ya michuano ya vilabu. Simba ina tatizo lipi hasa? Kwamba wachezaji wamechoka au wachezaji umri umewazidi au wachezaji uwezo wao umepungua waliokuwa nao?
Simba wana timu nzuri, unajua.
Ndio.
Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja hawana timu mbaya, na ndio maana wameweza kufika hatua ya robo finali ya CAF Champions League.
Ndio. Robo finali
Kwa club zetu hapa nyumbani kufika hatua hiyo sio hatua ndogo, na ndio maana Young Africans season hii ndio imekuwa mara yao ya kwanza baada ya miaka 25.
sio hatua ndogo.
Azam imekuwa tu ni story, lakini kufika kwenye hatua kama hizi hawajaweza kufika. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo Simba angeweza kufika hatua kama hii kama ingekuwa kikosi chao ni kibovu kabisa. Kwa hiyo wana timu nzuri, lakini inawezekana kwenye baadhi ya maeneo wakawa wanakosa wachezaji ambao wanaweza wakaleta balance zaidi kwenye timu.
Ndio.
Mfano wanakosa namba 6 mzuri kwenye squad yao, namba 6 ambaye anaweza akaiprotect vizuri back four yao, namba 6 ambaye anaweza akaleta balance timu ikiwa inaenda kushambulia na timu ikiwa inaenda kuzuia.
Ndio.
Kazi ya kuzuia inaonekana kuwa ni kazi ya eneo la ulinzi peke yake, eneo la ulinzi peke yake, eneo la kiungo halitoi msaada ambao unahitajika.
Tweep.
Kwa hiyo walau akipata namba 6 mzuri anaweza akaongeza ile balance ya timu kiulinzi. Lakini kwenda mbele nafikiri wanahitaji option pia, wanahitaji wachezaji wengi ambao wenye ufanisi kuelekea lango la mpinzani, wanahitaji wachezaji ambao wenye uwezo wa kutengeneza magoli na kufunga pia. Hivi sasa ndani ya Simba mchezaji pekee ambaye anaweza akaifanya hiyo kazi ni Clatous Chota Chama peke yake.
Ndio.
Ukimwondoa Chama una struggle kumuona mchezaji mwingine ambaye anaweza akatengeneza magoli na akafunga. Kibu kufanya kazi hiyo kwake imekuwa ngumu. Saido umri ni kama umeenda kiasi fulani. Onana consistency kwake imekuwa changamoto. Alifanya vizuri mechi mbili zile na Wydad, baada ya pale ni kama alipotea kabisa, majeraha, bench linamsumbua pia.
Ndio.
Kwa hiyo walau wakiongeza option kumbe, kule mbele wanahitaji wachezaji wengine ambaye hata kama inatokea siku Clatous assist na kufunga, basi kuwe kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kufunga. Kwa hiyo wanahitaji zaidi ya option kule mbele. Kwa hiyo mimi sidhani kama Simba squad yao ina matatizo hivyo, lakini tu kuna sehemu muhimu wanakosa wale wachezaji ambao wanaweza wakaipa balance zaidi timu yao, hususan eneo la namba 6 na kule mbele wanahitaji options zaidi.
Kabla kwani namba 6 alikuwa nani bwana Hans?
Mi nadhani Simba wamekuwa na typical namba 6, mara mwisho alikuwa ni Tadeo Lwanga.
Baada ya kuondoka Kotei
Baada ya kuondoka pa kote
Ya James Kotei, ya na Fraga pia.
Sio Fraga.
Fraga
na Fraga pia.
Ya na Fraga
pia.
Maana alianza kuondoka Fraga, akaja alianza kuondoka Kotei, akaja Fraga, afu akaja Tadeo.
pia.
Na mimi najua utaratibu wa usajili, anapoondoka mchezaji kuwa namba fulani, mnahakikisha mnaipata namba ile.
Ya kaja Tadeo. Ya na
Kabisa.
Simba hawakujaribu kupata namba ya mtu kama yule hao walioondoka ili kuna nini hawako.
mreplace.
Walijaribu kuwapata leta Sawadogo.
Walimleta nani pale? Sawadogo ndo akashindwa,
Ndio.
Unajua
akashindwa.
Akashindwa Kapama pia.
alivyoondoka Tadeo walimleta Kanute kama namba 6.
Kanute ndio.
Bahati mbaya Kanute hakuwa na hiyo profile ya kuwa namba 6. Wakaleta pia wengine. Hata mimi naamini hata huyu Ngoma pia wamemleta aje akacheze kama namba 6, lakini hakuwa na profile hiyo.
Sare.
Na saa pia wamemchukua aje acheze kama namba 6, lakini hajawa na profile hiyo.
Sa ya.
Kwa hiyo wamefanya chaguzi zingine wakiwa wanajua wachezaji ni namba 6, lakini bahati mbaya sio namba 6 hao walioleta.
Tulikuwa tunazungumza hapa redioni. Simba wanahitaji fullback aina ya Kwasi Otola yao, lakini hakuna aliyeweza kureact kwenda kumchukua. Simba walikuwa na chance ya kumsajili Stephane Aziz Ki. Stefani sasa hivi una Stefani, una Chama, hakuna namna Saido anaingia kwenye timu ambayo amechoka kwa sasa. Kuna wachezaji wengi sana ambao Simba walikuwa na nafasi ya kuwachukua, lakini viongozi wameshindwa kuchukua maamuzi sahihi, wamekwenda kuwasajili watu kama kina Duncan Nyoni hapo katikati, ambao pesa za timu zinatumika lakini wachezaji wanashindwa kuonesha impact. Kwa hiyo inabidi ifike hatua viongozi wajue wanafanya nini. Ameletwa scout hapa, wametuaminisha kwamba majukumu yote ya usajili anapewa scout. Lakini mzee wa Kudere jana unasikia anakuambia tangu ameingia ni mchezaji mmoja tu ambaye alimpendekeza viongozi wakamsajili. Ina maana kuna mapendekezo mengi sana ambayo amekuwa anatoa, lakini viongozi nao wanakwenda against. Huwezi kutengeneza timu kwa namna hiyo kama wataalamu unashindwa kuwapa uhuru wa kufanya kazi yao. Kwa hiyo kimsingi unakuwa unaangalia Simba sasa hivi huoni future, huoni future. So kelele zimekuwa zinapigwa ni msimu wa tatu sasa hivi. Na kwa timu kubwa kama Simba kwenda misimu mitatu bila ubingwa, Si jambo zuri kiukweli, si jambo zuri. Sio utamaduni wa timu kubwa kama Simba. Ina fan base kubwa, ina kila kitu, lakini miaka mitatu hauna timu na huoneshi dalili za kuwa na timu imara, inakuwa inatia wasiwasi kidogo. Kwa hiyo nadhani shida ya Simba ni kama Manchester United kwamba viongozi waliokuwepo juu pale hawaoneshi future ya Simba bora ijayo. Sure, hata
Bwana umemsikia?
Unajua maoni yake yaheshimiwe. Ngoja tuache amwagike. Mwache amwagike mwenyewe. Mwache amwagike. Maoni yake lazima yaheshimike.
Sawa.
Yaheshimike.
Sawa.
Yeah.
Unajua Maulid, tukiwa tunazungumza timu za Ulaya,
Ndio.
Ndio.
mashabiki wanakubaliana na sisi kwamba okay, Manchester United tatizo ni nini? Ni viongozi.
Ndio.
Kwa nini makocha wanafukuzwa kila siku? Kwa nini wachezaji wanasajiliwa kila siku wanapwaya? Viongozi wa juu hawafanyi mambo sahihi. Hata Liverpool amewahi kustruggle na hicho kitu, lakini baada ya kuwa na structure nzuri ya uongozi, timu ilifanya vizuri. Kwa hiyo nadhani shida kubwa ya Simba sio makocha, sio wachezaji. Ishu kubwa ni management. Haifanyi vitu kwa usawasawa. Management ya Simba inatakiwa kubadilika. Kama wanaajiri watu ambao wamebobea kwenye usajili, wawaajiri na wawachie uhuru wa kufanya kazi. Haina haja ya kusajili wachezaji 10 badala usajili wachezaji watatu wenye quality, ukiwa unasubiri dirisha lingine uchukue wachezaji wengine wawili. Ndivyo timu inavyojengwa. Timu haijengwi kwa msimu mmoja, Maulid Kitenge. Haijengwi kwa msimu mmoja.
Sasa mimi akili zangu wakati ule nilikuwa najua timu naijenga kwa msimu mmoja tu.
Hata Yanga mpaka sasa hivi
Uweze?
huwezi kujenga kwa dirisha moja.
Ukiona mtu anajenga timu kwa dirisha moja, huyo amekwama.
Yaani kiukweli wachezaji 10 utoboi, 11 utoboi.
Na ataendelea kukwama.
Mimi nakwambia ukweli. Muda mwingine tuchukua hiyo bajeti ya wachezaji 11, sajili wachezaji 4 wa maana.
Kwa maana walete hapa.
Wa maana ambao ni nondo kabisa, unajua hawa nimeleta wanaingia kwenye timu moja kwa moja.
Ndio.
Haina haja ya kwenda kuchukua rundo la wachezaji. Wamesajiliwa wachezaji wengi sana, lakini mpaka sasa hivi unaweza ukaniambia ni wachezaji wangapi ambao wanacheza?
Yeah, mimi msikiliza Hansi kwa uzuri sana.
Kwa utuo.
Na uzuri ukizungumzia Simba, Simba inajieleza kwenye vitu vingi sana kulingana na mwenendo wake ambao wanakwenda nao. Unajua kukosea kwenye usajili si viongozi wa Simba tu ambao wamekosea.
Wanakosea.
Nakumbuka Yanga pia walikosea sana. Kuna kipindi walikuwa wanaleta kina Ikpe hapa wamekuja kina Balinya, Juma, wengi sana, lakini mwisho wa siku watu wakajirekebisha.
Nakumbuka, nakumbuka.
Unajirekebisha vipi? Kutokana na makosa. Yaani kama umekosea misimu miwili, msimu mmoja, msimu wa pili, basi msimu wa tatu lazima uweze kujirekebisha.
Yani fanya makosa
Kwa mfano kuna msimu ambao alikuja kocha Zoran Mark. Zoran Mark bwana aliachiwa rungu la kupitisha pale Panga. Akawapitisha na kuwakata Mugalu pamoja na Kagere, washambuliaji wote wa kigeni kwa wakati huo mmoja, huku Simba wanapambana kunasa saini ya Manzoki.
ndio.
Dili la Manzoki likakwama, Simba ikabidi watue kwa Dejan.
Likakwama.
Mlete mzungu, mlete mzungu.
Leti mzungu bana alitumbukia hapa mzungu.
Ndio.
Na mzungu alifanya makubwa kabla hajaondoka au?
Sijui umenielewa.
Namna alichokifanya.
Alikwama.
Alikwama. Dejan Djordjevic alikwama.
Sijui umenielewa pointi yangu kwamba kuna wakati mwingine lazima uangalie, je, huyo mchezaji unayemhitaji ushamnasa mpaka unamuondoa Mugalu na Kagere?
Ndio.
Sports Arena.